Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Iyunga kimejitoa mhanga wa kuhakikisha kinasimamia kidete madai ya ardhi ya wananchi wa eneo la Sisitila waliochukuliwa maeneo yao na halmashauri ya jiji la Mbeya na kuyageuza kuwa mradi wa kuuza viwanja tangu mwaka 2012. Mwaka 2012 uongozi wa halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kupitia idara yake ya ardhi walianzisha mradi wa kupima viwanja katika eneo la Sisitila kwa makubaliano ya kuwahamisha wakazi wa eneo hilo kwa kuwalipa fidia. Mchakato huo ambao umedumu kwa muda sasa umeibua mgogoro mkubwa baina ya wananchi wa eneo hilo na uongozi wa halmashauri ya jiji la Mbeya kutokana na wenye ardhi hiyo kutopewa fidia zao kama walivyoahidiwa hapo awali.
Sasa hivi ni miaka 7 imepita toka ardhi au na mali zetu zimethaminiwa, lakini watu wameendelea kulipwa pesa hata pasipo na mchanganuo. Walilipwa au tulilipwa, lakini haikuweka mchanganuo kwamba pesa unalipwa kwa ajili ya nini, kwa ajili ya nini. Na imefika mahali tunapodai sasa mapunjo, na wakakiri kwamba kweli tuliwapunja, wakaendelea kuwalipa wananchi. Kwa hiyo hii ni changamoto moja ambayo tumeiona, ambayo tunayolalamika, ambayo imeumiza sana.
Hapa nilipo mimi mume wangu alikufa, wameniachia watoto, watoto wangu wamekufa, wameniachia watoto. Sasa wanasema litang'oa gereza. Nitaendaga wapi? Kama wanapokonya huo mji wangu, nitalishaga nini watoto wa yatima? Watakulaga nini? Kwa sababu nimegama kwenye serikali kwamba itanisaidia hata kwa watoto wa yatima. Kusomesha nasomesha mimi mwenyewe.
Mara ya kwanza walipokuja walitoa vitini vyao vya kutulipa, lakini hawakuvitumia vile vitini vile vya ambavyo vya pesa vya bei, wakaanza kutulipa nusu ya vitu vile, mgomba nusu, kahawa nusu. Sasa wanapotulipa sasa hata mapunjo hawatulipi nusu hii. Alafu siku ya mita wanasema 500. Sasa 500 hii nitafanyia nini? Nitanunua wapi? Hata mimi mwenyewe kiwanja 500, wakati wenyewe wanauza 7,000.
Yaani si wamethaminisha yote. Kama nyumba hivi imepita inabomolewa mimi huku chini, sisi huku chini. Ndio viwanja wanakuja kuangalia watu, na hivi leo huku chini wamekuja na magari, tunawaangalia tu.
Kutokana na malalamiko ya wakazi hao, Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Iyunga kimelazimika kuingilia kati mgogoro huo kama anavyoeleza katibu wa CCM kata ya Iyunga Mwajuma Tindwa.
Chama cha Mapinduzi hakitakubali mtu adhulumike. Leo nimekuja kutoa tamko mahali hapa kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye kwenye nyumba yake wamemwambia kwamba hapa inapita barabara, unatakiwa uondoke kwa sababu barabara inapita, hajapewa kitu chochote, huyo mtu hatakiwi kuondoka. Na kuna watu wengine wamefiwa na watoto wao. Hakuna mtu anayependa mtoto wake afe. Kuna watu wanadhulumu haki za watu, na hili naliongea, na kama kuna wapo viongozi wanafanya jambo hili, aidha wajumbe wa serikali ya mtaa au mwenyekiti wa mtaa, sitakubali kwenye hilo. Niliongea hata siku ile tarehe 28 kwamba mtu yoyote anayenyanyasa mama zangu, anayenyanyasa baba zangu, anayenyanyasa wananchi wa Sisitila, sitakubali. Nadhani wale waliokuwepo mlinisikia. Kama kuna watu wanauza viwanja usiku vya watu, mimi niko naye tayari kwenda kusimama naye mahakamani. Kuna watu kazi yao badala ya kuwasaidia wananchi, wao kazi yao ni kuwanyonya wananchi. Maana ya kuwa kiongozi ni nini? Wewe kama kiongozi unatakiwa uwe mfano kwa jamii, uwe mtetezi kwa jamii, lakini wewe kiongozi unakuwa mstari wa kwanza kuanza kuwanyanyasa wananchi. Alafu leo tunakuja tunasimama tunasema CCM oye, unaomba kula, unaomba kula kwa nani wakati wananchi wako watendei haki? Kwa hiyo naomba niwaambie mama zangu, baba zangu, kaka zangu, kupitia kikao cha leo asiwepo mtu wa kuwasumbua kwamba hapa nyumbani kwako inapita barabara, ondoka, bila kupewa haki yako ya msingi. Una mtoto wako anatakiwa kulipwa, bahati mbaya amefariki, eti anadhulumiwa haki yake kwa sababu yeye hayupo. Ni lazima mzazi aliyokuwepo au ni watoto wake walipwe haki yao.
Naongea hivi, nimeshaongea na mkurugenzi wa jiji, atakuja mahali hapa, anakuja Sistila upya. Hiki ndio chama tawala. Sasa yeye mkurugenzi atasema kwamba anafanya kazi kupitia serikali ipi, lakini kama anafanya kazi kupitia, anatekeleza ilani za Chama cha Mapinduzi, basi ilani yetu sisi ya Chama cha Mapinduzi mojawapo inasema kwamba hutakiwi kumnyanyasa mtu, usitumie cheo chako vibaya. Na kama wao ndio wamefanya hii mbinu ya kudhulumu watu au wao wameuzia hivi viwanja watu wengine, sisi wao ndio tutadili nao.
Hata hivyo, wananchi hao wanasema kuwa kama uongozi wa jiji la Mbeya umeshindwa kuwalipa fidia kama walivyokubaliana, ni vema wakawarejeshea ardhi yao.
Kama ni watendaji wetu wamekuja chama tawala sasa hivi, kijali kufuatilia kwa utendaji wa halmashauri ya jiji, kwa sababu serikali yote iko chini ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo kwamba rais afuatilie hawa watu, kama wameshindwa waondolewe kabisa, umradi utoke, kwa sababu tendaji wa mkuu wa mkoa alieleza vizuri sana. Amos Makalla alisema hivi, yule ambaye alipewa chochote kitu chake atapewa mapunjo, yule ambaye hakupewa kabisa eneo lake arudishiwe. Lakini imekuwa kinyume, kwa sababu watu wa mapunjo mpaka leo hii hakuna. Mimi mwenyewe hapa ninaona hivi nadai zaidi ya milioni 10.
Tunachokiomba ambacho tungependa serikali labda itusaidie tufanye ni kwamba haya maeneo yarudishwe kwa wananchi, alafu barabara zichongwe, mji ukae kwenye mipango miji. Basi sisi tuchangie, tuingie kuchangia uwekaji wa mitaa ikae kama mipango miji kama jiji letu linavyokuwa.
Maendeleo yamesimama kwa mazingira hayo. Kama watu wa jiji wangeweza kupata hela haraka, wangeweza kulipa wananchi na kuwaruhusu sasa wananchi kwamba kila mwananchi aliyepewa kiwanja chake aweze kukiendeleza. Kufikia sasa maeneo haya yangekuwa yamekuwa sivyo navyoyaona hivi, yangekuwa na mabadiliko makubwa.
Lawrence Simkonda, MbeyaYetuOnlineTV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.